Leo nataka kuzungumza na waimbaji wale wanasema wanaimba nyimbo za Injili. Wewe unafahamu nyimbo za Injili? Nyimbo za Injili ni nyimbo ambazo lazima wewe nawe ukuwe mfano katika zile nyimbo za Injili. Kina Yohana walikuwa wanahubiri Injili wakiwa mifano. Kina Petro walikufa kwa uwezo wa Mungu sababu ya hali walikuwa wanaonesha. Lazima tu mtu kama ni mwanaume akiingia katika madhabahu ati anaimba ati ameshuka nywele. Wewe ulisikia wapi mambo kama hayo? Ati mwanamke anapata amefanya vitu mbalimbali, amevaa nguo zile nyepesi zimemshika. Sasa inakuwa ni heshima mbaya katika mwili wa Kristo. Watu wengi tunapoteza roho katika makanisa, maana hatupati ile roho ya ndani tulikuwa nayo mara ya kwanza. Na Yesu akasema kwamba nendeni kote mkalete, mkafufue watu, mkawalete, mkafanya wavuvi wa watu. Kama tumefanyika si wavuvi wa watu, kwa nini tunawatoa watu katika ibada? Sana sana waimbaji, unapoabudu Mungu, muabudu katika roho na kweli. A true worshipper. Usifanye kitu ambacho unaiga watu wengine. Watu wanaiga mambo kule nje, wanaiga kule nchi za nje hizo, wanaleta katika makanisa. Na saizi lazima ukuwe mwimbaji, ukuwe na roho, ukuwe unaabudu Mungu na ukweli wako, umpende Mungu na akili yako yote, na uwezo wako na nguvu zako zote na sauti yako yote. Maana watu wanafanya vitu kwa kuiga. Siku hizi mapepo nayo yanakuja madhabahuni, yanakuja anasema inaabudu. Tukue na macho ya kiroho. Maana tunafika mahali tunaona ni kama tunakosea Mungu. Kama Mungu alijiheshimu, mavazi yetu lazima na tujiheshimu. Kama ni wanaume, tujiheshimu, tuvae mavazi ya heshima tunapomwabudu Mungu aliye juu. Kama ni wamama ama wanawake, vaa nguo ya heshima inakaa mpaka chini. Iko mfano mzuri katika hii generation inakuja. Wewe utatoka kesho, kesho yako mtoto wako atakaa na maisha gani? Ataishi namna gani ukiangalia? Na saizi lazima tena kama ni mwimbaji ujunge madhabahu ambao unaabudu ndani yake. Kuna yale maabudu ambayo yanatokea, makanisa mengi yamekuja, yamekuwa na maabudu ambayo wengine yanaabudu bata, yanaabudu ng'ombe, yanaabudu punda, yako na misingi mbalimbali. Lakini uwe makini katika unachokifanya. Mungu apendezwi na wewe upotee sababu wewe ni mwimbaji. Naonea huruma waimbaji, maana tunapotea katika njia ya kutokujua. Tumekosa advice, tumekosa watu wanaweza kulenga. Maabudu yetu tunapoimba nyimbo, watu wanaweza barikiwa. Mungu anasema kwamba wanaponiabudu ninafurahia. Yohana alifanya kazi, alikuwa anavaa ngozi, anakula tu asali na kule ndege anafanya mama matunda, lakini neno lake alikuwa la ukweli. Ulisikia hapo anasema kwamba lazima ati mtu akiwa ati lazima akuwe bilionea, ati ndio mtu aabudu Mungu watu wamsikilize. Hapo ndo inji inapotelea. Sisi kama tunafanya kazi katika madhabahu, lazima tukue watu wenye kielelezo, tukue na picha nzuri katika madhabahu, tukue watu wa mifano. Ingia katika madhabahu, kuwa mwombezi, omba, just pray, omba Mungu. Watu si lazima wajue kwamba unaomba, challenge them. Lakini wewe na Mungu ndio marafiki, mnajuana vizuri. Mungu ako tayari kwa sababu yako mwimbaji. Waimbaji wanaweza kuwa watu ambao wanaheshimika sana kama wataimba nyimbo za haki na ukweli na neno liko ndani yake na wakiwa ni waombezi. Lakini tutapotea kama tunafuata mifano za nje. Eti lazima mwanaume nikuje nimetoboa masikio, nimetoboa mapua, nimetoboa mdomo, nimeshuka nywele mwanaume. Tunasema kwamba ni njia kwenda mbinguni, tunapotea. Ni vizuri kama sisi waimbaji wa nyimbo za Injili tumwimbie Mungu nyimbo za Injili katika haki, tumwimbie nyimbo za Injili katika upendo, tuokoe watu kutoka katika shida. Wengi wanaimba lakini wamelewa. Tuimbe katika ukweli wa moyo. Watu waimbe nyimbo za Injili kutoka ndani yao. Tunyenyekee katika ibada, tujue misingi ambayo tunalelewa ndani. Usiabudu watu, usiabudu pesa, muabudu Mungu. Maana anasema falme zote zimetengenezwa kwa sababu yako mwanadamu. Kama Yesu mwenyewe alienda mbinguni kutengeneza Yerusalemu ambayo itaenda kuishi ndani yake mpaka saizi haijaisha. Wanasema watu watakuwa wanaabudu usiku na mchana. Je, maabudu yako yaishie tu hapa duniani sababu ya wanadamu? Watu wafanye tu wakusaidia kufanya vitu fulani fulani sababu ya wanadamu, Sababu ya pesa na vitu zingine. Acha na hizo vitu zingine zitakuja baadaye. Pesa ni za Mungu, unaweza kuwa tajiri, lakini usifanye kutafuta pesa sababu ya kutumia neno la Mungu. Hapo utaumia na utafilisika maisha yako yote. Ama kama utatajirika leo, kesho watoto wako watateseka, maana hawakujua msingi ambao ulikuwa umeweka ndani yako. Waimbaji, tuimbe nyimbo, tuondoe kiburi ndani yetu, tufanye jambo ambalo Mungu anapenda, maana Mungu hapendi watu wenye viburi, majivuno, kujipenda, waongo, wachafu. Fanya kitu ambacho pengine kinampendeza Mungu. Naitwa Edwin Bonke, missionary